Mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi Manispaa Songea, Comrade Amili Mkalipa, ambaye pia ni katibu wa chama hicho Manispaa Songea, amesema uchaguzi wa ndani ya chama katika ngazi ya mashina umekwenda vizuri na wamejipanga vizuri kuhakikisha uchaguzi wa matawi nao unafanyika vizuri.
Uchaguzi wa ngazi ya mashina umekwisha kama kalenda ya chama ilivyokuwa imebainisha. Katika matawi yetu yote 860 tumefanya uchaguzi na uchaguzi umeenda vizuri. Tumewapata mabalozi kwa idadi hiyo na wale wajumbe wa kamati ya uongozi wa shina, kwa maana ya shina inakuwa na watu wanne. Na tayari baada ya awamu hiyo kuisha, tuliwaita mabalozi wa Chama cha Mapinduzi matawi yote 860 hapa ukumbi wa Open University kwa ajili ya kuwapa mafunzo na semina. Lakini pia tumetumia mafunzo hayo au semina hiyo kuwapa madaftari ya kwenda kuhakiki wanachama, kwa sababu tunataka kufanya sensa ya kuhakikisha wanachama tuliokuwa nao na kuthibitisha sasa kwa mfumo mzuri. Matarajio yetu kama chama kwenye uchaguzi huu unaokuja wa matawi, ambao tayari vikao vya uchujaji vimefanyika, watu wamechukua fomu, fomu zimerudi, vikao vya mapendekezo vimefanyika ngazi ya kwa maana ya ngazi ya matawi, ngazi ya kata, kamati ya siasa ya wilaya na halmashauri kuu tayari imeshafanya uteuzi wake, na uchaguzi utaanza kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa ratiba ilivyotoka kwa muda katika matawi yetu yote 96 ambayo yako ndani ya kata 21. Mwamko ni mkubwa sana kwa sababu wanachama wengi wamejitokeza kuchukua fomu sehemu mbalimbali, nafasi mbalimbali, nafasi ya mwenyekiti, uenezi, nafasi ya katibu, wajumbe wa mkutano mkuu wa tawi, wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya.
Katika hatua nyingine, Comrade Mkalipa amesema atahakikisha chaguzi zote za ndani ya chama zinafanyika kwa haki na hawataruhusu kiongozi yeyote yule apange safu yake ya uongozi, na wakigundua hilo uchaguzi utafutwa na kurudiwa tena.
Tumewaambia wanachama wetu wote ambao wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba ya chama, kuandaa au kupanga safu ni jambo la mwiko kwenye chama chetu. Huo ni mwiko umetajwa kwenye kanuni na miongozo yote ya chama, na tumewaambia yule atakayepanga safu basi tutakula naye sahani moja. Jambo ninalolishukuru, wanachama wametuelewa na wakurugenzi wa uchaguzi wa ngazi za matawi na ngazi za kata na wilaya wameachwa kuwa uhuru kuendesha mambo yao, lakini pale tutakapobaini kwamba hapa kuna safu, uchaguzi huo tutaurudia kwa mujibu wa katiba na miongozo ya chama chetu.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Ndenda. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.